Chini ya mchungaji. Kama we ni mgumu wa kushika aya kwenye Biblia, shika tu Injili ya Yohani sura ya 17 kaisome yote. Yesu amesali na kusali, sema Baba Mtakatifu, kwa nguvu ya jina lako wajalie wote wawe kitu kimoja kama sisi tulivyo umoja. Kwa hiyo simameni imara katika imani. Haya madhehebu ni ninyi mnatakiwa kuwainjilisha warudi kwenye kanisa lililolianzisha Yesu. Tusiwadharau kwa sababu inawezekana pia hawajainjilishwa cha kutosha. Tusidharau imani ya mtu, lakini tuna uhuru wa kuhubiri injili yetu kifua mbele. Sasa basi muje na Biblia, na Biblia hiyo muitumie, muishi. Mnapozongwa na maswali, mchomoe majibu kwenye Biblia, kwa sababu majibu yako kwenye Biblia. Lakini Biblia yenyewe inatakiwa itafsiriwe kadiri ya mafundisho ya kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume. Kwa sababu wakati wa Adamu na Eva, Adamu na Eva kabla ya kutenda dhambi walikuwa wamepewa neno la Mungu, wameelekezwa namna ya kuishi kule bustanini. Shetani akacheza na lile lile neno. Shetani alijifanyaga mwinjilisti. Yaani shetani alijifanya kufafanua lile neno, akawafafanulia ndivyo sivyo. Ndio maana sasa Yesu akaja kuweka kanisa lichunge mafundisho, litunze mafundisho, na tuna raha tangu Yesu ameanzisha kanisa, mafundisho ya imani yametunzwa bila kubadilishwa kizazi kwa kizazi. Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu litasimama. Ndio maana pia tukafundishwa, Mungu wangu na sadiki maneno yote anayosadiki, anayofundisha Kanisa Takatifu Katoliki ya Roma, kwani ndiwe uliyetufungulia hayo, wala huwezi kudanganyika wala hudanganyi. Basi mkae imara, na kinara wenu ni Mtakatifu Yohani Mtume na Mwinjili, ndiye mwombezi wetu, ndiye mfano wetu. Yeye anawapenda Yesu na Maria, na sisi Wakristo tudumishe upendo huo wa Yesu na Maria. Neema za mtoto Yesu zitusaidie kurejesha uzuri wa ubinadamu wetu na uzuri wa ubatizo wetu, uzuri wa ndoa na familia, uzuri wa Ukristo wetu. Tumsifuni Yesu Kristo.